Tarehe ya leo ni siku maalum iliyowekwa na Umoja wa Afrika kwa ajili ya kuadhimisha na kutathmini jitihada za mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika kufuatia maazimio ya mkutano wa viongozi wakuu wa nchi za Afrika uliofanyika Addis Ababa, Ethiopia, Januari 22 hadi 29 mwaka 2018. Ndugu wananchi, siku kama ya leo tarehe 11 Julai 2003, Umoja wa Afrika ulipitisha mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa kupitia mkutano wake uliofanyika mjini Maputo nchini Msumbiji. Mkataba huu umekuwa ni chachu ya kuziunganisha nchi za Afrika katika vita dhidi ya rushwa, ambapo utekelezaji wake ulianza rasmi tarehe 5 Agosti 2006 baada ya kuridhiwa na nchi 30, lakini kwa sasa mkataba huu unahusisha jumla ya nchi wanachama 42. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, kwa katika kuimarisha usimamizi wa utekelezaji wa mkataba huu, tarehe 26 Mei 2009 Umoja wa Afrika uliamua kuunda bodi ya ushauri ya Umoja wa Afrika ya mapambano dhidi ya rushwa, chombo ambacho kinaendelea kukuza na kusimamia umoja wa ushirikiano na ushirikiano baina ya nchi wanachama na vyombo vya kuzuia rushwa. Hatua hii ni muhimu sana katika vita dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi, kwani bila ya ushirikiano baina ya nchi mbalimbali mafanikio hayawezi kufikiwa kwa urahisi. Ushirikiano huu unaungwa mkono kupitia vifungu mbalimbali vya sheria ikiwemo vifungu vya 16, 84, 85 na 86 vya sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi nambari 1 ya mwaka 2012. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, maadhimisho mwaka huu ya 2020 yanaenda sambamba na kauli mbiu ya kikanda ya Afrika isemayo uimarishaji wa mfumo wa mahakama katika mapambano dhidi ya rushwa. Uimarishaji wa mfumo wa mahakama katika mapambano dhidi ya rushwa, ambapo katika lugha ya Kiingereza unasomeka Fighting Corruption Through Effective and Efficient Judiciary System. Sura ya 6 ya Katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 inasisitiza uhuru wa mahakama, na mwaka 2017 serikali ya Zanzibar imepitisha sheria mpya ya mahakama ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya mihimili ya mahakama. Aidha, katika kuleta ufanisi katika utekelezaji wa majukumu haya, aidha katika kufanikisha hili, mkakati shirikishi wa kuzuia rushwa na uhujumu uchumi kupitia lengo nambari 4 la kuzijengea uwezo imara taasisi zinazochunguza pamoja na mahakama ili kuleta ufanisi uimara katika utekelezaji wa majukumu ya vyombo hivi. Katika utekelezaji wa lengo hili, mkakati umeitaka mahakama, ZAECA pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kukaa pamoja na kujadili changamoto zinazojitokeza katika kesi ya rushwa, ikiwa pamoja na kuzipa kipaumbele kesi za rushwa kusikilizwa mahakamani. Oktoba 2020, Tanzania inaingia katika uchaguzi mkuu kwa mujibu wa sheria ya katiba ya nchi. Kwa kuzingatia umuhimu wa tukio hilo, serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaadhimisha siku ya rushwa Afrika ikiongozwa na kauli mbiu isemayo serikali imejipanga kudhibiti vitendo vya rushwa vitakavyojitokeza katika uchaguzi na haivitomvumilia yoyote atakayejihusisha na uhalifu huo. Ibara ya 5 ya katiba Zanzibar mwaka 84 imebainisha wazi kuwa Zanzibar inafuata mfumo wa vyama vingi. Sambamba na hayo, ibara ya 10b inasisitiza uondoshaji wa vitendo vya rushwa na utumiaji mbaya wa cheo dhidi ya umma kwa wale wote walioko madarakani. Hivyo basi, tunapaswa kushiriki katika uchaguzi huku tukizingatia matakwa haya ya kikatiba. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, kwa upande wa watumishi wa umma ambao wanaodhamiria kugombea nafasi za uongozi kupitia uchaguzi mkuu watalazimika kufuata masharti na miongozo iliyotolewa kupitia sheria ya utumishi wa umma. Kushiriki katika siasa. Katika sheria ya utumishi wa umma kuna kifungu nambari 3 ya mwaka 2003, hususan kifungu cha 11 ambacho kinakataza matumizi ya mali ya umma katika shughuli za kisiasa. Vyombo vyetu vipo macho katika kusimamia sheria ya uchaguzi nambari 4 ya mwaka 2018, huku tukizingatia kifungu 130 cha rushwa na hujumu uchumi cha Zanzibar vinaeleza kwamba rushwa katika uchaguzi ni kosa la jinai. Hivyo kila mmoja wetu anawajibika kwa kudhibiti vitendo hivyo, na atakayevibaini vikifanyika atoe taarifa katika vyombo husika na anaweza kutumia nambari ya simu 113. Serikali itaendelea na utekelezaji wa mikakati shirikishi ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi kwa mafanikio. Serikali inaendelea na utekelezaji wa mikakati ya ushirikishi wa kuzuia rushwa na uhujumu uchumi kwa mafanikio makubwa sana. Hali hii Inakisi dhamira ya Tanzania katika kutia saini mkataba mbalimbali ya kimataifa na kikanda sambamba na sera, sheria na mipango ya maendeleo ndani ya nchi. Mkakati huu umetoa wajibu kwa vyombo vya serikali, binafsi, wahusika mbalimbali wa maendeleo na wananchi kwa jumla kushiriki katika kuzuia vitendo vya rushwa, ukihusisha shughuli za uelimishaji, utoaji wa taarifa za vitendo vya rushwa na hujumu uchumi, uvunjifu wa maadili na kutekeleza wajibu wao wa kisheria. Hatua hii itaijenga jamii isiyovumilia rushwa na hatimaye kukomeza vitendo vya rushwa na hujumu uchumi, ikiwa ndio lengo kuu la utekelezaji wa mkakati huu. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, serikali inathamini mchango unaotolewa na wanahabari katika sekta hii kwa jumla. Kwa kuzingatia mchango wao, ZAECA inaendelea na programu ya tunzo kwa waandishi wa habari ambao kwa mwaka 2020-2021 imeanza rasmi tarehe 1/7/2020. Aidha, natumia fursa hii kuwapongeza washindi wa tunzo hii kwa mwaka uliopita 2019, lakini pia niwapongeze wote ambao walishiriki katika tunzo hii sambamba na kuwaomba mshiriki tena kwa wingi zaidi katika tunzo ya mwaka 2020-2022. Taarifa ya mwongozo wa tunzo hii tayari umeshasambazwa kwa washirika wa vyombo mbalimbali vya habari. Naomba nihitimishe kwa kusema kwamba jitihada za kuzuia rushwa ya hujumu uchumi zinapaswa kuwa shirikishi na kudumishwa ili zifikie malengo yake kwa ukamilifu. Tunatambua nafasi ya muhimili wa mahakama, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, idara na taasisi zote za umma binafsi, wahusika wa maendeleo ya wananchi kwa ujumla katika kufanikisha udhibiti wa vitendo hivi. Hivyo basi, napenda kuwasisitiza washiriki wote wakuze ushirikiano kwa mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi na kuimarisha mfumo wa uwajibikaji katika maeneo yao. Hatua hii ya utekelezaji kwa vitendo wa mikakati shirikishi wa kuzuia rushwa na hujumu uchumi. Aidha, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa kila mmoja wetu na watendaji wa ngazi mbalimbali kutekeleza wajibu wao kwa msingi wa uaminifu, uadilifu, uwazi ili kudhibiti viashiria vya rushwa katika uchaguzi. Kutojihusisha na vitendo vya rushwa katika uchaguzi huleta matokeo chanya na kufikia maendeleo endelevu. Ndugu waandishi wa habari, asanteni sana kwa kunisikiliza.